Kama ni mgeni kwenye hii channel, tafadhali naomba binya subscribe button iliyokuwepo hapo chini. I don't know, left or right, anywhere it appear, please, tafadhali. Inanisaidia sana. Ukisha subscribe video zangu inakuwa ni rahisi kuonekana kwenye YouTube feed yako. Na ukipendelea pia binya kikengele kiko hapo chini, bell notification button inakusaidia kuwa notified directly kwenye simu yako, tablet yako or whatever device unayotumia kuangalia kutumilia YouTube. Inakusaidia kuwa notified anytime I drop a video, iwe ni saa 7 usiku, saa 8 usiku, kwa sababu I try to keep up, but yo life man, so when I get time I drop my videos any time. Kama ni wale wale returning subscriber, asante sana, karibuni. Leo tutaongelea ambayo mimi huwa sifanyi nywele zangu zenye dawa. My hair is relaxed, and if you have been watching my channel, na kama umekuwa nimenifuatilia mimi sana kwenye YouTube, my journey, you have seen the growth kwenye nywele zangu, and I'm gonna talk about mambo ambayo sifanyi nywele zangu kandika nywele zinakuwa mafuta yanakaa tu juu ya nywele, hayashiki mpaka ndani ya nywele. Pengine hata unalala usiku kitambaa chako chote kinaroa nywele mafuta. Like, I don't like that messy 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 stuff going on. Yani sioshi.
The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Ah, ah, ah. Don't fry, don't fry, don't fry your brain. More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables. Vegetables.
Here it come from the west side, the left side. The right brain drives me insane. Don't lie, don't lie, don't lie to me. Ah, ah, ah. Don't fry, don't fry, don't fry your brain.
Naongelea Tanzania, East Africa, kama unatoka Kenya, unatoka Uganda, unatoka wapi, unanisikiliza mimi, naongea Kiswahili, kama Burundi, Rwanda, wapi, Kongo, popote pale. Pendelea kutumia mafuta ya natural, natural oils zenu za kutengenezwa locally. I say haya mafuta ndo yenyewe. Mimi mpaka nimekuwa sasa hivi nimejifundisha kutengeneza mwenyewe mafuta. Nitakapokuwa tayari maybe hakuna mafuta nataka nianzishe. I don't know kama nitayaweza. Cold press coconut oil, mafuta ya nazi ambayo si ya kupika, hayajapikwa haya. Unaweza ukayachukua wewe ukayatumia ukayala, yani ukawapikia nyumbani au ukapaka mwilini au ukapaka nyweleni. I don't know, in a year or two or a few months, I don't know when I am ready. Sisemi, msisiongelee sana, lakini tumia sana mafuta ya natural, mafuta ya avocado, mafuta avocado ni mafuta ya parachichi, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya nazi, mafuta ya alizeti, mafuta ya ubuyu yapo. So pendelea kutumia vitu vya asili, achana na hivi vitu vya makopo makopo, petroleum, hivi vitu vyenye mapetroleum petroleum sana, achana nazo, sio nzuri sana kwa nywele zako. Yaani kwa mwili wako unaweza kutumia, kwa nywele inaharibu kabisa nywele, iwe natural iwe yenye dawa. Na kushauri usipendelee kuosha nywele mara kwa mara. Usioshe nywele kwa kila wiki wewe unaosha nywele. Yale mafuta ambayo unatumia au products unazozitumia kwenye nywele yako zinakuwa hazifanyi kazi vizuri. Unazistrip away unapokuwa unaosha nywele, kwa sababu shampoos tunazozitumia ni za ajabu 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 sana. So kama unapendelea product ikae ikamate, osha nywele angalau kwa mwezi mara mbili au tatu maximum. Mimi naosha kwa mwezi nywele mara mbili tu, unless otherwise itokee, unajua watoto wa Kiislamu nataka kujitayarisha na nini na nini na nini na nini. So tuongelee kuhusu pre-pooing. Pre-pooing ni kitu gani? Pre-pooing is the process of adding sealants and moisturizers, I think, correct me if I'm not, to your hair before washing. So mimi I do not pre-poo sana. Every 2 to 3 months ndo nafanya pre-pooing, kwa sababu that's a whole nother process. Na kwa mimi huwa I take time doing it. I take the oils kila siku nalala na different oils kama kwa muda wa siku 3 hivi. Leo naweka mafuta ya nazi ya Narovia chapa chapa kwenye kichwa changu, then siku ya pili naweza nikaweka mafuta nini hii, mafuta ya alizeti.
Then siku ya tatu naweza nikaweka mafuta ya mnyonyo. So huwa na seal in that moisture kisawa sawa and then I go and wash my hair. Mainly because mimi nafanya hivyo kwa sababu nywele yangu ina dawa, na tukiosha nywele zetu zikiwa zina dawa huwa zinakatika sana, zinatoka mno, yani unazichana zinatoka mno. Sasa pale huwa mimi ndo nafanya hiyo pre-pooing, adding all that moisture in my hair. Kwa huwa naweza nikaanza pengine Friday, Saturday, Sunday, najua weekend I'm not going anywhere, I'm home. Yani huwa najipanga, ndio maana nasema that's every 2 to 3 months because that's a whole process for me. Wengine they just do it overnight. Mimi I go extra because I wanted to take care of my hair. Nijaribu nywele zangu nizifanye zikue japo kuwa zina dawa na zilikuwa zimekatika. So ilikuwa ni challenge kwangu mimi kwamba let me take care of my hair mpaka zikue and let me see if I can do it or not. Pre-pooing kwangu mimi nachukua every 2 to 3 months kwa sababu wengine wanafanya every month, every 2 weeks, kila mtu ana muda wake. Mimi I co-wash my hair every now and then. Hapo nyuma niliongelea kwamba nilisema kwamba kwa mwezi naosha nywele zangu maximum mara mbili unless otherwise najitoharisha. And then kama Muislamu utaelewa. Sasa vile naosha nywele mara mbili kwa wiki, huwezi jua unatoka, natoka, nenda huku, nenda kule, nywele zimekamata vumbi, zimekamata magrisi, uchafu, madude kibao tunakamata kwenye nywele zetu. So mi huwa nafanya co-washing. Co-washing ni conditioner washing. So hicho ni kitu ambayo huwa naosha nywele na conditioner tu. So sieki shampoo, I just co-wash. I call it co-washing. Sijui watu wengine kama wanaita co-wash, but that's co-washing. Naeka conditioner tu and then I just put my head kwenye maji ya uvuguvugu au maji ya moto, especially when I take a shower. So it's usually I take a shower, nimeweka conditioner kwenye nywele, nime massage into my hair, nimezichana na kitana kikubwa and then I just wash. So nakuwa siondoe mafuta mengi sana. I don't strip off all the moisture from my hair. Mimi huwa si bani nywele au sichani style yoyote ya nywele. Kama nywele yangu nimetoka kuiosha iko chapa chapa ina maji, nimetoka kuogelea, ni whatever the case, nimeosha nywele, nimezitia maji kwa makusudi au kwa bahati mbaya, yani niko chapa chapa, I don't style my hair. Nitazipiga blow dry hata kidogo kwanza, zipate kushika, zivimbe, zikaukie kaukie, zipate kubanika ili zisiwe too fragile. Yani sababu nywele ikipata maji mara nyingi inakuwa very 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 fragile. So huwa pale muda ule sipendelei mimi kuchana nywele yangu au kustyle nywele. Mara nyingi naweza nikapasua, nikabana matunguu kama sitaki kutia heat damage, kama kutumia blow dry. Ukiwa unatumia sana blow dry, una blow dry sana nywele na nywele yako ina dawa, inakatika sana. So kama sitaki blow dry na nywele yangu ina maji, huwa nabana matunguu 6 4 kwenye kichwa, nafanya mambo yangu, zinapatwa na upepo nusu saa, lisali moja mawili, zishakauka, zishapata angalau kushikika, then I style my hair. La mwisho na la muhimu na la msingi na la foundation na la kuweka grill na kula kufanya kila kitu, nondo nini nini nini, mwaga zege. Mimi I blow dry my hair once every 4 to 6 weeks, mwezi mmoja hadi mwezi mmoja na nusu, mara moja, kwa sababu adui mkubwa wa nywele yenye dawa na nywele yoyote naamini hasa pia yenye dawa, kwa sababu shai relax, iko very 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 fragile, ni moto. Pasi, blow dryers, tongs. Yani mimi tongs, hey, on my natural hair, no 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 no. I do a lot of styling to nywele, mawigi yangu kwenye manini. I go out, man. This social life ya YouTube, no, mnaona hivi mimi when I go out, I make people know me. When those who know me, they know me. YouTube is just YouTube. I don't try to mix everything in. I just snippets of my life are here, sawa? So kaona hivi nimestyle hii nywele hivi na looking this good, ukaona nimetoka tu hivi. You never know. So, anywho, I try to stay away from heat. Matongs, mapasi, blow dryers. Kwanza rollers, mimi sieki rollers. Sieki rollers. Jamani, hivi unafahamu sieki rollers?
Inafika kata miaka 3 au miwili, 2 mpaka 3, siweki rollers kabisa. Nikaenda au nikiweka rollers naacha tu zi air dry, lakini nikakaa kwenye ule moto wii, no, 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 no. Adui mkubwa. And then pia I steaming nafanya nyumbani mara kwa mara, I have that ya umeme, steaming yangu nachomeka, then navaa that kofia. Hey, I do it once a month. I have to. Steaming yangu ni ya argan oil, naipenda sana. Argan oil ni mafuta mazuri sana pia, by the way. Ni mafuta a bit pricey kidogo kwa sababu sio ya kwetu, ni ya Morocco, Moroccan argan oil. Kama unaweza kuyapata, ni mafuta mazuri sana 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 sana. Mimi steaming yake ndio natumia. Natumia steaming ya argan oil. Yeah, so that is it. That's the end of the video. If you like this video, usisahau kuipa bonge la dole gumba. Mwambie your friends and family kama unaweza nahisi nywele zao zina maharibiko, kama zina maharibiko waambie waje wapate some advice here. Drop some comments, we can chit chat, tutaongea pamoja. I'll try to respond as fast as possible. I do respond to all the comments, by the way, but ndo hivyo, nyingine zinakuwa filtered mpaka tuingie huko kwenye ma YouTube na nini nini, tuiangalie hayo. Anywho, anyhow, hivyo leave comments down below, like this video, share on your WhatsApp, any social media platform. Utaona button ya share hapo imeandikwa share. Share jamani, share, itumieni hiyo share, share, share upendo hivyo. Kama huja subscribe, please naomba binya subscribe button iko hapo chini, sijui left or right, I don't know, anywhere. Be part of Zanzibar family. So peace out, mahala. See you next time in my next video. Bye.